Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, tukiwa katika kipindi chetu cha Tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kuzungumzia mada umuhimu na ulazima wa kuijua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifika kuzungumzia ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipewa maangalizi special na malezi yalokuwa hasa hakuyapata mwingine kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tukazungumzia ni namna gani mwanadamu hupenda na hufurahi kujifakhiri ikiwa amesoma chuo kikuu au amesomeshwa na walimu walobobea, maprofesa ambao kwamba wamekuwa ni maselebu wanaojulikana zaidi ulimwenguni. Apenda kusema yule alikuwa mwalimu wangu, au yule ndo alonisomesha mimi, au kile ndio chuo changu, ile uni, mimi nime graduate kwenye uni fulani. Ingawa yule binadamu ambaye kwamba sisi tunajifakhiri naye kwamba ni mwalimu wangu, alinisomesha nikiwa uni, hakosi kuwa ana hafawat, kukosea au kuteleza katika maelezo yake. Lakini utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miaka 23 hakuwahi kuelezea kitu kikawa ni makosa, hakuwahi kuelezea kitu kikawa sicho, hakuwahi kukielezea kitu kikawa kina opposite result. Haya yote sikuwa alikuwa na akili sana, alikuwa na akili sana, lakini si akili yake ndo iliyomprotect kuwa hivi, bal ni inayatullah, ni uangalizi na usimamizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye alimwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kadhalika binadamu yoyote wakati anapokuwa yuwasomesha na akawa amejimakini katika kile ambacho kwamba yeye akijua, saa ingine aweza akazungumzia mazungumzo yakamtoa katika ile level ambayo kwamba ajulikana, mpaka tukawa tunajiuliza leo teacher hayuko sawa, leo teacher something happened, kuna kitu chaendelea, kuna kitu kimempata, kuna kitu kimemkumba. Haiwezekani. Hakuna mwalimu ambaye kwamba siku zote alikuwa perfect, hakuna. Lazima kuna siku moja tukimuuliza pengine uchache wa jambo atasema leo mmeinuka, kichwa kilikuwa chaniuma, au jana sikulala vizuri. Lazima atatoa mubarir, excuses hii au ile. Lakini utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maelezo yake siku zote yalikuwa perfect. Kwa nini? Kwa sababu hakuwahi kuzungumza na ummati wake ila kila anachokizungumza in huwa illa wahyun yuha. Na ndio utakuta wanavyuoni wakatwambia kuna wahi unaosomwa, nayo ni Qur'ani. Kuna na wahi si wa kusomwa, nayo ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maelezo ambayo kwamba yeye anayoyaeleza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kisha akamwambia sanuqri'uka fala tansa. Manake wewe unachokikisoma chochote chochote utakachokikizungumzia, chochote utakachokukielezea, Chochote utakachokukisoma ni bismi rabbika alladhi khalaq. Na hicho unachokisoma wewe, kuwa na uhakika hakuna siku itapita useme niwaelezea nini siku ile, nilizungumzia nini siku ile. Kwa sababu umeshapewa ahadi na Mwenyezi Mungu, sanuqri'uka fala tansa. Huwezi kusahau kabisa. Wewe siku zote maelezo yote unaoyaelezea hayatotoka katika bongo lako. Na ndio utakuta sisi twasomeshwa kupitia na wenzetu kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha wewe kile ambacho kwamba ulikuwa wewe hukijui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, ikawa fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yako wewe ni kubwa. Ni vitu ambavyo kwamba lao ungekaa na wanadamu walioko ulimwengu mzima hawangeweza kukupa maelezo hayo. Na ndio mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alimwambia atueleze sisi ili tusishangae kwa hii situation anaoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hii hali anaokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kusahau, hajawahi kukosea, hajawahi kuchanganyikiwa, hajawahi kuelezea silo. Kul innama ana basharun mithlukum, mimi kimasala ya kiubinadamu ni binadamu kama nyinyi, lakini juu la kuwa mimi ni binadamu kama nyinyi, nina kitu ambacho kwamba natofautiana na nyinyi. Yuha ilayya, mimi na kitu ambacho kwamba naletewa nacho, hicho kitu kama hicho ni wahi. Hizi aya, iqra bismi rabbika sanuqri'uka fala tansa wa'allamaka ma lam takun ta'lam qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Utazipata zote hizi natija yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mambo yake yote alikisimamiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndo alikimpangilia mambo yake na yeye ndo alikisimamia katika kumsomesha. Na hii ndio utapata ni moja katika maelezo yanayozungumzwa kuhusiana na shakhsia, personality yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari, alikisema inni yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi hamuwezi kuniigiza kwa sababu nyinyi mpaka mule nyinyi wenyewe, lakini mimi Mwenyezi Mungu hunilisha na mimi Mwenyezi Mungu hununisha. Kwa hiyo mimi sihitaji chakula kwamba nikikosa kula basi mimi nitakuwa na njaa. Mimi hata kiwa sijakula Mwenyezi Mungu yuanipa, yuanilisha yeye bila mimi kutumia njia hii mlioizoea katika kula. Maana yake hii hadithi, mimi nina vitu ambavyo kwamba ni special, hazipatikani kwa binadamu wa kawaida yoyote. Hakuna binadamu atasema mimi bwana, kuna jamaa yuko ofisi fulani, yeye mimi nikisikia njaa yuanifeel. Lazima bila kwenda kula yeye mwenyewe lazima atasikia njaa, bila ya kunywa lazima atasikia nyota au kiu. Na hii ni moja katika njia za kuonesha namna gani yatakikana sisi tumsome na tumuelewe huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tumewahi kuelezea zile dalili tano ambazo kwamba zimetuonesha namna gani ulazimu, namna gani ufaradhi, namna gani uwajibu wa kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzijua sunna zake na kujua mendo yake na kujua matendo yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima kwa kila Muislamu anayekubali kuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ni lazima amjue Mwenyezi Mungu ni nani na ni lazima ajue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya sita Ya kuonesha kuwa kumsoma na kuisoma tarehe na sera na history ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni lazima. Kuna kaida inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ma la yatimu alwajibu, ikiwa huwezi kutekeleza swala ila kwa udhu, haina haja kuambiwa na udhu ni lazima. Maadamu swala ni lazima, ina maana kutawadha ni lazima. Nikupe mfano wa kawaida. Huwezi kupika chai bila kupitia kifaa cha kuchemshia maji au maziwa. Kwa hiyo kama wewe kunywa chai ni lazima, na kuipika itakuwa ni lazima, kwa sababu hakuna chai isopikwa. Tanaambia lakini kuna iced tea. Hakuna ajuae haya yamezuka kwa juu. Au useme mfano, lazima bwana kwenye sherehe yangu, lazima kwenye hafla yangu, lazima kwenye uwalishi wangu, lazima. Unajua maana lazima? Akasema lazima, haiwezekani bila hiyo. Lazima nini? Kutolewe pilau, lakini isipikwe wala isinunuliwe. Haiwezekani ukachukua mtu ukampa mchele na nyama, mchele kando, nyama mbichi, mchele mbichi, nyama mbichi, viazi vibichi, ukamwambia hii pilau. Pilau mpaka uipike. Kwa hiyo madamu ni lazima kwenye sherehe yako, ni lazima kwenye shughuli yako kutolewe pilau, ina maana ni lazima kwenye shughuli yako kupikwe pilau. Haiwezekani kuwa pilau bila ya kupikwa. Sasa tunaposema kuswali ni lazima na haifai kuswali bila ya udhu, tayari tushasema kutawadha ni lazima. Tunaposema kujistiri tupu ni lazima, na huwezi kujistiri tupu bila ya kuvaa nguo, ishakuwa kuvaa nguo ni lazima. Sasa kwa kaida kama hii ya kuwa kwamba ikiwa jambo la lazima haliwezi kutimia ila kwa jambo jingine, lile jambo jingine nalo huwa ni lazima. Na ikiwa jambo la sunna haliwezi kutimia ila kwa jambo jingine, huwa lile jambo jingine nalo ni sunna. Ehe, maelezo haya makusudiwa yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, chochote atakacho kuwaletea alowaletea, wama atakum, chochote alowaletea arrasulu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fakhudhuhu, kichukueni hicho kitu. Wama nahakum anhu fantahu, na chochote alowakataza bas katazikeni nacho. Natija tutapata kuna dalili zaitwa katika sharia dalil al-adilla mubashara, dalili zimekuja direct direct, hakuna kwenda hivi wala hivi. Dalili direct ni mimi nikwambie msome mtu fulani, hii yaitwa dalili direct. Dalili kuna direct na indirect. Indirect nikasema yoyote ambaye atakuwa hajui history ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atafeli kwenye mtihani. Sijawaambia direct msomeni, lakini nimewaambia indirect. Ni maana kwamba ikiwa humjui na utamjuaje bila kutomsoma? Sasa dalili ambazo kwamba ni direct ni kama zile tulizozielezea kule nyuma, Mwenyezi Mungu alipotuambia faaminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna. Hizi ni dalili direct. Waalamu anna fikum rasulullah, hii ni dalili direct. Lakini kuna dalili ambayo ni indirect, dalil adilla ghair mubashara, ni hii ni wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ni vipi? Hii ni dalili ambayo kwamba si direct, ni ya indirect, haikuja moja kwa moja, imepitia kwa njia nyingine. Usiende mbali na TV yako, nije nikuelezee insha Allahu taala katika kipindi kitakaokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.